Karibia dada, tueleze majina yako, mahali umetoka na shuhuda yako. Karibu.
Kwa majina ni Veronica Wamboi, nyumbani ni Kitale, Nairobi na kaa Kasarani.
Amen. Pigia watu wa Kitale, watu wa Kasarani makofi mazuri. Aha.
Before nikuje hapa, before nijue JTM, mi nilikuwa na shida mingi sana. So nilikuanga na nyongwa nilikuwa kwa ndoa, nilikuwa na ujauzito wa huyu mtoto wangu. So nilikuwa usiku silali, mchana hata nikikaa tu hapo kwa kiti na nyongwa. Lakini hata ningeambia mtu anaona kama nilikuwa labda, anaona kama niko na mambo yangu. Sasa zingine hata nilikuwa naamsha mzee usiku namwambia mimi nanyongwa, ananiambia hapana, wewe unaota, unaotanga ndoto mbaya. Sasa nashindwa ndaambia nani? Bas, juu hata usiku silali, nikienda tu kulala hivi hiyo kitu inakuja. Nikijaribu kuomba najikuta nimelala kama siwezi omba, yani najikuta tu siwezi omba. Nikilala inanisumbua. Sasa hadi mchana nikikaa tu hapo kwa kiti kausingizi kakinishika hivi inakuja. So nikakuwa na mawazo, kwa ploti kulikuanga na mama mwingine nilikuwa naona at least anakaa ameokoka okoka. So tukaenda. Tukifika huko huyo pastor akaniambia wewe unafaa ukufe, ukienda kujifungua utakufa. Sasa mimi nashindwa ndakufa, Yesu anisaidii. Najua ndakufa lakini sasa ndafanya nini? Nikakuja kwa nyumba. Sasa hiyo kitu ikanipea stress sana. Natamani sasa hata nirudishe hiyo ujauzito nyuma juu inaendelea kusonga, masiku inaendelea kusonga na najua ndakufa. Nikakaa hiyo, nikaendelea hivyo. Nikaona tena inazidi tu, naendelea kunyongwa, naendelea kunyongwa. Nikarudi tena nikamwambia ni hey, imezidi. Akaniambia twende kwa church nyingine, kuna rafiki yangu namjua. Pastor wao anakuanga anaombea watu, tukaenda. So kufika kwa huyo pastor tena akaniambia unafaa ukufe, ukienda kujifungua utakufa.
Sema shetani ashindwe. Aha.
Sasa mimi nikashindwa ndafanya nini, nikarudi tena kwa nyumba. Sasa stress, nashindwa ndafanya nini. Sasa siku moja nikachukua, yani at least ninakaa hapo kwa kiti na try usingizi sinishike juu usiku sijalala, mchana nitafute kitu yenye naweza watch at least usingizi sinishike, juu ikinishika hiyo kitu inanikujia. Nikitafuta TV nikapatana na Aviation TV. Nikapata walikuwa wanaimba ile wimbo ya Kipentekote. Though sisikii vile wanaimba, lakini nikasikia roho yangu ni kama imependa, nikasema wacha nisikize kidogo. Ni kama yani inaniguza mahali. Apostle akaingia. Sasa mimi si kitambo mimi nilianza kuhubiri, nikawa tu nasikiza, nikasikia we wacha nikuwe na watch hapa sasa. Nika watch siku ya kwanza, nikaendelea kuwatch, nikiendelea kuwatch nikaona nimeanza kulala lala, at least nalala. So siku moja nikiwa nimekaribia kujifungua, bado hiyo kitu inanisumbua, mimi najua tu ndakufa. Nikaota, nikaona mtu amevaa nguo ya white akanitokea, akaniambia mtoto wangu wewe hautakufa, utaishi kushuhudia Mungu. Huyo mtoto utapata na hautakufa.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Aha.
So mimi najiuliza huyu ni nani ananiambia hivyo? Kesho yake nikaweka TV kuangalia, nikaona Apostle. Najiuliza nilimuona wapi? So nikakumbuka hiyo ndoto. Nikasema kwani huyu mtu ako kwa TV na ananiambia sitakufa.
Wow. Patie Bwana Yesu sadaka mzuri ya makofi. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Hata wewe siku ya leo, mahali popote utakuwa unaangalia Aviation TV ama unasikiza Aviation Radio, malaika wa hii madhabahu siku ya leo watakutokea kwa mfano wa Apostle Peter Manyuru, na watakukomboa na watakufunika na kukulinda kwa jina la Yesu Kristo. JTM, Aviation TV J, na Apostle Peter Manyuru J. Aha.
So siku yangu ya kujifungua ikafika. Nilibleed but nilijifungua salama. Nilikuwa naomba mimi nikisema sitakufa. Nikataa, nikarudi kwa nyumba. Na nikasema sitakufa mimi, sitakufa, nitaishi. So nilienda hivyo nikiomba, nikiomba, dakika ya mwisho nikaenda hospitali nyingine na nikajifungua wangu.
Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Ni mtoto mkubwa. Mpatie Yesu sadaka mzuri ya makofi. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Hata wewe siku ya leo kupitia hii ushuhuda, maagano yote ya kifo ya mapema yote imesambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa bali utaishi ushuhudie wema wa Yesu Kristo kwa jina la Yesu. JTM. Aha.
So kutoka hapo nikawa nimepanga kukuja JTM. Mtoto wangu akifikisha miezi 6 nikaanza kukuja JTM. Lakini after nilipata mtoto nikaanza kukua na shida ya kifua. Naumwa na kifua, hata siwezi fanya kazi, hata siwezi fua. Nikifua nagonjeka, naenda hospitali. Nikawa na hiyo shida ya kifua. Nilikuwa tu na maisha mbaya tu, hiyo ugonjwa ikanisumbua kwa muda. Lakini nikaendelea kukuja na dedicate, nakuja one on one. Nilikuwa hata mnaweza oneshwa picha vile nilikuwa. Nilikuwa tu, yani nilikuwa nafanyiwa apostle na apostle deliverance. Tumbo yangu ilikuwa na ni kama hizo maspirit, nilikuwa mwebamba, tumbo ni kubwa, uso nilikuwa na
Basi wacha tuone clip kisha tuweze kuendelea.
Maana nataka useme tu neno moja.
Unataka Mungu akufungulie nini?
Kazi.
Kazi. Hauna kazi. Utapokea wapi kwanza?
Hata sijui.
Huko nyuma.
Eh.
Kazi yake iko wapi?
Kazi yake iko kwa mtungi.
Kwa mtungi.
Nimeweka wote kwa mtungi.
Umewaka wote, mnamaanisha yeye na nani?
Familia mzima.
Oh, familia mzima hawana kazi.
Hawana kazi. Unaona nilisema hiyo magari wataendesha kama nimekufa.
Nini wataendesha kama umekufa?
Magari yao wataendesha kama nimekufa.
Oh, magari yao. Mota zao ziko wapi?
Nimeshinda kwa mtungi.
Kwa mtungi.
Lakini juu ya huyu mtoto nimeshindwa kumuua.
Ulitaka kumuua aje?
Nilitaka kumuua.
Aje?
Nilienda kwa nyumba. Nikajifanya nimeenda kumuuliza tu swali.
Oh, unaenda kwa nyumba mama yake?
Nikaenda na madawa.
Oh.
Nikamwaga huko.
Na mbona hakukufa?
Huyu mtoto anaomba, anaomba, anaomba.
Okay.
Nilimuona kwa ananisumbua kwa ndoto huyu.
Anakusumbua kwa ndoto.
Ananisumbua, anaua vitu zangu.
Oh, anaua vitu zako. Na sasa si wachane na yeye.
Unajua ndugu yake mkubwa first born. Tuliona akaona nyota kubwa.
Okay.
Sasa anakaanga kama chokora.
Ndugu yake mkubwa kama chokora.
Anaokota. Anaokota mpaka makaratasi.
Mlimfanyaje?
Tulizima nyota.
Oh, mlizima nyota.
Iko kwa mtungi.
Iko kwa mtungi. Pesa yao iko wapi?
Pesa yao iko kwa mtungi, pesa yote.
Pesa yote.
Manguo yao, chakula, iko kwa mtungi.
Manguo, chakula. Nini na kwa mtungi?
Mliua nyoka, lakini nikaenda tena Uganda.
Okay.
Nikakuja na nyoka.
Ukakuja na nyoka.
Sisi tu ni majirani, tukisema hawawezi kufanikiwa watoto sisi tukiwa hai.
Oh, mkikuwa hai. Haya, kuja hapo wafanikiwe. Si ndio mlisema nyinyi wenyewe?
Unaona usiku tunafanyanga hivi kwa mlango.
Oh.
Hivi kwa mlango yao tunasema wasifanikiwe.
Wanafanya aje?
Wacha niwaoneshe. Hivi kinyuma nyuma kinyuma nyuma kinyuma nyuma kinyuma nyuma. Tunasema wavunjike.
Oh. Sasa leo
Tumevunja ndoa ngapi? Tumevunja 2. Ndoa.
Umevunja ndoa mbili.
Hata ya huyu tutavunja, tunataka.
Ati nini?
Hata ya huyu tutavunja, tunarusha wanaume, tunarusha wanaume.
Oh, mnavunja ndoa za watu.
Tunataka hata yake kuvunja.
Mnataka hata kuvunja.
Ni vile kanaomba.
Okay.
Ni vile kanaomba tungekuwa tumevunja hiyo.
Mlikuwa mmevunja yote. Sasa wewe mnachinja nini?
Sisi tunamwaganga tu damu ya kuku.
Damu ya kuku? Okay. Mnamwaga wapi?
Tunamwaga usiku kwa compound.
Oh, kwa compound yao mnamwaga usiku.
Tunazunguka.
Mnazunguka.
Tunazunguka hiyo compound.
Okay.
Hata huyu mtoto kuna adui alimuinukia kwa plot. Akatuma mpaka nyoka kwa nyumba. Tulitaka kukamaliza, nimejaribu kukaua. Lakini nimeshindwa.
Mbona mmeshindwa?
Hey, moto ya Manyuru. Na anointing.
Moto. Anointing.
Inanimaliza, inanimaliza.
Inakumaliza. Amen.
Unajua tuliona aka kasichana nikaombaje.
Kaombaje?
Tulijua tu atakuja hapa kwa Manyuru akiwa mdogo. Tukajua atamaliza vitu zetu.
Mlijua kama ni kadogo katakuja kwa Manyuru.
Tulijua kaka toto ndio kataokoa familia.
Imagine shetani anajua hata kabla kanisa ifunguliwe, hata kabla ukuwe mkubwa anajua wewe utakuja kwa Manyuru na umalize vitu zao.
Tumejaribu, tumeshindwa. Sasa
Aya, leo ni mwisho wenu.
umeniua.
Ati nini?
Mimi nimeenda Luere.
Umeenda wapi? Umeenda Luere.
Hey.
Utazikwa siku gani?
Utazikwa next week.
Next week.
Hey.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Aya, fungua hii familia, vunja magano, enda kuzimu. Fungua ndoa zao, fungua pesa, fungua ndugu yake, toa magonjwa, toa laana kwa hii familia. Fungua ndoa. Fungua kazi, fungua pesa. Shida ni
Alikuwa sawa. Kama mahali wakakosana na wakaachana kwa macho.
kwa sababu ndoa zenu nyinyi wote kwa mtungi. Kazi nyinyi wote, pesa, chakula, mavazi, chakula yote kwa mtungi. Kuna maadui ambao wanachinja kila siku kuku wakimwaga damu kwa boma yenu.
Najua Mungu ana na
Unawajua wote. Na what have you done about it?
Huwa na dedicate mama
Kila kitu.
na kazi.
Wanataka ndoa ivunjike. Lakini mmefunguliwa.
Amen.
Amen. Ambia Yesu asante.
Asante Yesu kwa kunifungua, nitakutumisha. Amen. Amen.
Mume wako atapata kazi.
Amen.
Pokea kazi na mume wako. You are free in Jesus name.
Amen.
Basi kwa haraka tueleze shuhuda yako baada ya kufanyiwa deliverance, nini yamejiri?
So mama, before hata hiyo deliverance nilipata mtoto vizuri, kuna mtoto hizo nimeona hapa na kuna miaka 8 saa hii.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Ushuhuda ya pili, watu wawili tofauti, hata huwezi jua kama ni mimi. Juu hiyo time nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nagonjeka gonjeka, uso yangu ilikuwa inakaa kama chura, napaka lakini hakuna change. Uso ilikuwa imeharibika nakaa kama chura. After nilianza kukuja hapa hiyo dedication, church construction, nika change. Si mnaona ni watu wawili tofauti.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata wewe siku ya leo, haijalishi ile hali ambayo maadui amekufanyia. Kuna wengine wamepatiwa sura ya chura, sura ya nyoka, sura ya rejection. Lakini through dedication na kutumia prophetic tools, kujipaka mafuta ya anointing oil. Unaona vile sasa dada anameremeta, hata huwezi jua ni ule alikuwa ni kama 1GB. Hata 1GB anaweza kuwa anapendeza. Yeye ni kujipaka bado hakuna. Sio? Inafanana aje? Anameremeta meremeti. Hata wewe siku ya leo unaenda kumeremetwa na kupambwa na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. JTM Construction Dedication J.
More fire.
Aha.
So nilipona, kifua yangu haina shida, niko na miaka mingi mimi sigonjeki.
Amen. Yesu makofi mazuri.
Amen.
Aha.
So shuhuda yangu ya tatu sasa ni kuhusu hiyo clip. Nilikuwa na ile imani ya kisirani, nisema leo mimi sitoki kama sijabarikiwa. So after uliniombea, nilienda nikapata kazi.
Wow. Hii ni jamii ya wivu. Nione mtu akishangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Amen.
Hata wewe vile unaposhangilia Yesu, leo kwa jina la Yesu Kristo. Itafanya biashara kwa jina la Yesu Kristo. Itashika pesa kwa jina la Yesu Kristo. JTM. Aha.
Kabla ya hiyo deliverance nilikuwa nimekaa kama miaka 2 sikuwa nimepata kazi, na kitambo nilikuwa na kazi sipishi 10,000 nilikuwa kurudi chini 10,000 kurudi, alafu nikifanya kama 6 months navutwa. Na nakuta hata nilikuwa nikifanya hiyo kazi, yani mwezi inaisha hata sijui kwenye pesa imeenda. Sasa nilikuwa nimeweka agano na Mungu, nikamwambia Mungu mimi nataka kufungua biashara yangu. Hiyo kazi amenipea, hiyo mshahara yenye ndapata. So nikuja nikatoa hiyo sadaka yenye nilikuwa nimeahidi Mungu. After hapo nikafungua vision na nikadedicate na nikafungua biashara. After nifungua biashara, biashara yangu inafanya vizuri. Yaani Mungu amenipea customers. Hata sema nimeanza iko sawa, nashukuru Mungu.
Wow. Wow. Patia Yesu sadaka mzuri ya makofi. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Hata wewe tabiria kazi kwa mikono yako na biashara kwa jina la Yesu Kristo. JTM opening and dedicating of your business visions. Kanani kuna baraka.
Kanani kuna baraka. Wapi? Kanani kuna baraka. Kuna baraka. Kuna baraka.
Makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Aha.
Sasa mzee wangu pia alikuwa akipata kazi, anafanya vizuri, anafika mahali anakunywa hadi anasimamishwa kazi. So kukaendelea hivyo, hakuna amani kwa ndoa, ni vita. Sasa na mimi wanaume wananifuata mpaka magari kusimamishwa kwa njia, sasa ama nimwache.
Sema shetani ashindwe. Aha.
Lakini narudi naona tena hapana, mimi nimeokoka. Nikifanya hivyo nakaa mbali na Mungu, nasema hapana. Nikaendelea kumwombea, dedicate personal. Alirudi akarudishwa kazi, akapata kazi nyingine na akawacha pombe. Sasa tuko sawa, hata kwa hapa anaweza wasalimia. Sasa ni babe, my love.
Wow. Yaani Yesu makofi mazuri. Hiyo ni makofi ya wivu, sio makofi ya kukua restored. Hata wewe siku ya leo kupitia shuhuda hii, maadui walikuwa wamekukalia, wamekalia ndoa yako, wamekalia kazi yako. Siku ya leo kazi inafunguliwa kwa hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Ulevi unatoka kwa jina la Yesu. Ninaachilia mara kwa jina la Yesu. Utaitwa majina ya honey, sweetheart, darling, pear. Basi mpatie Yesu sadaka nzuri ya kumshana nderemo. Ni mpango wa Roho.
Mpango wa Roho. Haleluya. Hakika ni mpango wa Roho. Barikiwa kwa mpango wa Roho. Ai, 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 ai. Mpango wa Roho. Mpango wake sasa.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Aha.
JTM, JTM. Kwa majina naitwa Robert Mudasia. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Aha.
Venye my wife amesema ni ukweli. Tumekuwa na stress mingi sana. Nilikuwa jobless for more than 2 years, on and off, on and off, mambo ya ulevi na sikuwa na stable job. But through our prayers, deliverance na maombi ya kila wakati imenifanya sahii niko na kazi. Nimeacha ulevi, sahii niko na 1 year of soberness.
Wow. Patie Yesu makofi mazuri. Makofi ya shukurani ya urejesho. And I will restored in the name of Jesus. Wow. The Bible says when the Son of God sets you free, you are free and free indeed. For the blessings of the Lord Jesus Christ, it maketh one rich and it brings no sorrow in the name of Jesus. Siku ya leo, Mungu siku ya leo anaanza kukufungua, na anapoendelea kukufungua, kila kitu imeitanishwa na jina lako linafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. JTM. Aha.
Sasa nashukuru Mungu kwa hiyo. Ushuhuda ya mwisho ni kuhusu familia yangu. Familia yetu ilikuwa na umaskini. Yaani hata mvua ikinyesha, mnaomba msibebe hiyo nyumba. Sasa ni kama mvua inanyesha kwa nyumba, mnakuwa na ile wasiwasi hata mvua ikinyesha mnaona kama hiyo nyumba itabebwa. Lakini kutoka nianze kukuja na JTM, mandugu zangu kuna mmoja alikuwa anakaa kama wazimu, alirudi sawa, anafanya kazi, tumefunguliwa. Brother yangu mwingine alijenga nyumba. Sasa hii tuko at least si kama vile tulikuwa, tuko sawa.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Hata wewe vile umeingia mahali hapa, familia yako inakuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo. JTM, dedication of family.
More fire. More fire.
Aha.